Hivi lakini wewe nani, unajua wewe una balaa. Sasa bucha bora umefungua la nini?
Yaani nilikuwa nimesahau kabisa, kajikuta nishafungua bucha.
Halafu nyama ya juzi umenikatia pembe tupu.
Uliniambia ile pembe ni kwa ajili ya kumpa mtoto construction ya kukua kaka. Ah, lakini kitisho. Sasa tutafanyaje?
Habari yenu bwana ise.
Sasa salama mbeka kitu.
Ase poleni sana ise.
Eh, kambeka.
Poleni sana.
Aikasa. Tupole sote mbeka.
Poleni sana ise.
Asante mbele.
Poleni sana ise.
Ujaka nani machozi ya Simba huko? Maana na wewe bwana.
Hapana ise. No, yaani nakunywa maji, unajua lazima unywe maji.
Sana.
Poleni sana ise.
Ah, tumeshapoa ndugu yangu.
Sometimes fever.
Lakini ngoja niwaambieni kitu. Haina haja ya kusikitika.
Kwani tusisikilize na msiba ni mzito?
Unajua msiba ni mzito. Unajua Mheshimiwa Mwinyi hayati Ali Hassan Mwinyi, tusisikitike, tusihuzunike sana, kwa sababu tutamkufuru Mungu. Si unanielewa?
Lakini nimesha kwanza kumpata huyu bwana.
Unajua maisha aliyoishi yule mzee na Watanzania, ule wema na ucheshi na ukarimu na uchangamfu, unajua hajawahi kuonekana amenuna hata siku moja.
Kabisa, na unaambia siku zote hata tabasamu pia ni dawa.
Mwinyi hajawahi kununa.
Amepiga 98 unajua.
Yaani 98 ameishi na watu vizuri.
Halafu mzee wa Ruksa ulikuwa ukimwangalia alivyo na miaka vitu viwili tofauti.
Yaani ni mbichi miaka ni mingi.
Mzee alikuwa bado mbichi, kijana mbichi kabisa.
Amejitunza.
Baba kuna muda alikuwa anafanya na marathon, anakimbia vijana miaka 18, vijana wa 2000.
Yaani
Mzee anakimbia na marathon.
wameshakuisha. Yaani kama vijana 2000 kuisha.
Oh, anakimbia. Mimi nawaambia hatuna haja ya kusikitika. Tunatakiwa tusherekee maisha ya Mheshimiwa hayati Mwinyi.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa
Kwa maisha yake.
Kwa ajili yake kabisa, kwa
kumleta mzee kabisa, iko
Ni
ajili yake.
wazi.
zawadi, yani Mungu alitupa kama zawadi.
Zawadi, gift.
Kabisa.
Mungu
Wengine hawana.
Na Mungu naye amemchukua.
amemchukua.
Mungu asante.
Mungu tukuzwe daima.
Bwana
Inna lillahi
Mchukue
alitoa na inna ilaihi rajiun.
wa inna ilaihi rajiun.
Rajuni.
Bwana ametoa na Bwana ametoa kitu chake.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Rajuni. Kwa hiyo mimi naambia show yetu ya kwa Shayo ipo, tutakutana pale Kima Garden na wote leo tutakumbuka ucheshi wa Mwinyi, wa hayati Mwinyi, tutakumbuka maisha yake na jokes zote na utani wote aliokuwa anaupenda utausikia pale. Kwa hiyo
Kabisa.
Mzee alikuwa ni watu wa kuweka watu pamoja.
tukutane. Kwa hiyo kama hujapata tiketi, tiketi mkononi zimetuishia.
Kabisa.
Hatuna tiketi kabisa. Tiketi zimebaki kwenye application ya Nilipe peke yake.
Basi.
Ingia Nilipe hapo, download tiketi haraka haraka kabla ya saa 11 tukutane, tucheke. Na leo ni siku ya ucheshi na mzee wetu Mwinyi alikuwa ni mcheshi. Kwa hiyo ni siku ya kucelebrate maisha yake.
Kabisa.
Dunia tunapita,
Kila kitu kitabakia, majivuno ni ya nini?
unajivunia nini?
Kitabaki milele.
Kitabaki milele ni milima.